Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwamba umejiunga nami siku ya leo. Tuko hapa kujifunza. Sasa watu wengi wanaamini kuwa kujimwagia maji ya baridi kunasaidia kuongeza kinga ya mwili na kuzuia kupata mafua. Ila hii ni imani tu, haina ukweli wowote, na hii ndio tunaliangalia hapa siku ya leo. Karibu nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Na kabla ya kufanya hivyo, napenda kuwashukuru wengi ambao wanaendelea kutufuatilia. Kuna ambao wamesubscribe, hilo ni jambo zuri. Kama wewe hujafanya hivyo, fanya hivyo. Lakini pia kuna namba hapo, kama una swali tuma. Sisi tuko hapa kila siku kujibu maswali yako, usio na wasiwasi. Lakini pia kama una kitu tuma hapo, vijana wangu wapate kitu, kwa sababu wapo wana edit usiku mzima wanafanya kazi, na kama umependezwa fanya hivyo, au sio? Asante sana kama ukibarikiwa kufanya hivyo. Sababu kubwa ya mafua ni maambukizi ya virusi kama vile rhinovirus. Ni virusi, maambukizi mafua ni virusi. Mafua yanasambaa kupitia matone ya majimaji baada ya mgonjwa kupiga chafya, kukohoa au kushika moja ya maeneo ambayo yatakuwa na majimaji hayo ambayo yameachwa na mtu ambaye ameambukizwa. Kwa mfano kitasa ambacho mtu ameshika, watu wanatoka darasani wanashika hicho kitasa, afu na wewe unakishika, afu unashika macho au pua, ni rahisi kuambukizwa, au sio? Ni kweli kwamba ukioga maji ya baridi yanaweza kuamsha mwili kwa muda, lakini hakuna ushahidi wa kisayansi kwamba unaoonyesha kwamba inaweza kuzuia mafua. Kukaa kwenye baridi pekee hakusaidii mwili kwa namna yoyote kupambana na maambukizi ya virusi. Ukweli usipingika ni kuwa njia bora zaidi ya kuzuia au kupambana na mafua ni kuwa na mfumo bora au kinga ya mwili imara. Yapo mambo yanayoweza kufanya ili kuongeza kinga ya mwili ikawa imara zaidi, lakini kuoga maji ya baridi sio moja wao. Ili kuzuia mafua yasikupate, ni muhimu kuzingatia njia za kujikinga kama vile kunawa mikono mara kwa mara, epuka kukaa karibu na watu ambao wanauma mafua, na ziba mdomo au pua unapopiga chafya au kukohoa ili usiambukize watu wengine. Lakini pia kula mlo kamili, lala usingizi wa kutosha, dhibiti msongo wa mawazo na fanya mazoezi ili kurejesha nguvu za kinga ya mwili wako ili uweze kukulinda vizuri. Kama ukipata mafua, kumbuka kuwa mafua yanatokana na maambukizi ya virusi. Njia bora ya kujitibu ni kupumzika, kunywa maji ya kutosha na tibu dalili zako kadri zinavyokuja. Kuna dawa kwenye maduka ya dawa zinazoweza kutumia kupunguza dalili zako, lakini usitumie antibiotiki. Hizi hazina msaada wowote kupambana na virusi. Kwa hiyo usimeze antibiotiki, au sio? Kwa hiyo kuoga maji ya baridi haisaidii kukulinda dhidi ya mafua. Zingatia usafi binafsi, kama kunawa mikono mara kwa mara, kupiga chafya au kukohoa kistaarabu, hata hapa kwenye mkono tu inatosha, au kuwa na kitambaa, kuwa na mfumo bora wa maisha. Tafuta msaada wa daktari pale unapohitaji ili uendelee kuwa na afya njema. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine. Hii ilikuwa ni WikiElimu. Kesho tutakuwa pamoja tena kwa mada nyingine. Kama una swali uliza hapo. Tutakuwa hapa kila siku na tutakujibu, au sio? Na kama una kitu kuweka hapo, vijana wangu waweze kupata kitu. Usiogope na usione ugumu sana kutoa kitu. Vijana wanafanya kazi, kwa hiyo kama imekupendeza fanya kitu.